Naam, ni siku nyingine tena mtazamaji wa Meatu TV, nakukaribisha sana kwenye kipindi cha Love and Time. Jina langu ni Kungwi Mina, niko na Madam Grace. Huyu ni afisa mahusiano kutokea kampuni ya JJ. Utamfahamu vizuri kampuni ya JJ ni kampuni aina gani, inajihusisha na nini, na pia yuko kwenye ndoa. Kwa hiyo tutazungumza mambo mengi kabisa, na mada ambayo leo hii nimekuandalia ni njia gani za kutatua migogoro ya kwenye ndoa. Tunajua wanandoa wanapitia changamoto nyingi sana na migogoro mingi sana. Kwa hiyo atatuambia kwa namna moja ama nyingine kushare ideas, na wewe pia unaweza ukadondosha comment yako hapo, itakuwa so mbaya so case. Tuungane sote kuanzia sasa hivi mpaka pale nitapokuambia bye bye. Madam Grace, habari yako?
Salama.
Za huko ulipotoka na umependeza.
Asante, nilikotoka ni nzuri.
Unatumia nini? Mbona unang'aa sana? Tupe siri.
Ai.
Ndoa nzuri.
Maji.
Maji gani? Kuna maji aina nyingi, maji gani?
Hayo hayo maji na ndoa ni nzuri sana.
Maji. Ndoa nzuri kwa vijana wasiogope.
Wasiogope kabisa.
Maana wanaweza kusema ndoa drama nyingi sana. Kweli?
Hapana, ndoa ni tamu.
Kwa mtu ambaye ndio yuko kwenye mahusiano leo hii na hajui nini maana ya ndoa, unaweza ukampa maana gani nzuri ya kumhamasisha naye hatamani kuingia kwenye ndoa?
Okay, asante. Kwanza kwa majina naitwa Grace Julius Ndelwa, ni mkurugenzi wa miradi katika kampuni ya JJ Group of Companies, lakini pia ni afisa mahusiano. Ninahusiana katika mambo ya mahusiano, nipo katika mambo hayo. Kwa hiyo kwa mimi mimi ni mke wa mume wangu.
Mke halali.
Yes, ni mke halali wa mume wangu. Yes. Sasa tukizungumzia kwa habari ya ndoa, ndoa generally tunasema kwamba ndoa ni muunganiko rasmi wa watu wawili wa jinsia mbili tofauti. Tunasema kwamba ni mwanamke na mwanaume ambao wameridhia kwanza wao wenyewe, kwanza kwa kupendana, lakini pia kwa kukubaliana kwamba waingie katika hiyo connection tuseme, huo muunganiko.
Muunganiko.
Yes, huo muunganiko. So tunasema ndoa ni muunganiko wa watu wawili waliokubaliana kwa pamoja, lakini katika njia rasmi ambayo inaweza ikawa ni kiserikali au kidini au kimila. Kwa hiyo tunaposema kwamba kukubaliana, maana yake ni kila mtu amemridhia mwenzie kutokana na tuseme na background yao au na mapenzi yao, kwao wakaamua kwamba waanze kuishi pamoja kama mtu mmoja, lakini katika kushirikiana. So unaweza nikasema hiyo ndo maana ya ndoa. Ndio.
Tunajua ndoa muda mwingine huwa inapitia misukosuko, migogoro. Ni changamoto gani kubwa ambazo wanandoa mnazipitia?
Sio wote.
Baadhi.
Yes. Kitu kikubwa ambacho naweza nikasema ni kwamba migogoro kwenye ndoa haiwezi kufanana. Cha kwanza, haiwezi kufanana, na sio kwamba kila ndoa inapitia michangamoto zile zile. Kila ndoa inapitia changamoto zake, na definition ya changamoto ya ndoa inategemeana na perception na mtazamo wa wanandoa wenyewe. Na kitu kinachosababisha migogoro kwenye ndoa, cha kwanza ambacho mimi naweza nikasema ni mtazamo wa namna watu wawili walivyoingia, kwamba mtu anavyoingia kwenye ndoa alikuwa anaiona ndoa kwa namna ipi, au alikuwa anataka kuingia kwenye ndoa kwa perception gani. Kuna mwingine anataka kuolewa kwa sababu tu ili niolewe, hajamjua anayekwenda kuolewa naye, hajui atakutana na nini, hajafanya uchunguzi wa kina kuhusu huyo mtu ambaye anaolewa naye au ambaye anataka kumuoa. Ile kwamba tu mtu anataka title kwamba mimi nionekane nimeolewa na pete, nimefanya nini. Hiyo pia inachangia kusababisha changamoto kwenye ndoa. Lakini pia sometimes ni ile kwamba influence ya watu inayo wa nyuma, kwamba mtu kwa mfano kama sisi katika generation hii watu wengi wanaona kama vile sababu labda umri umepita au umefanya nini, kwa hiyo anajilazimisha aingie kwenye ndoa ili aonekane na yeye ameolewa, au kutokana na marafiki zake au watu waliomzunguka wameolewa wengi, kwa hiyo wanataka na yeye aolewe. So changamoto itakapoanzia kwenye ndoa, ya kwanza ni sababu iliyomsababisha yeye aolewe. Ni kwamba aonekane ameolewa au alimpenda yule mtu ambaye ameolewa naye au amemuoa. Kwa hiyo kama uliingia kwenye ndoa kwa perception, kwa mtazamo kwamba nataka nionekane, lakini ulikuwa hujui kwenye ndoa kuna nini, lazima utapata changamoto.
Kwa sababu utakachokutana nacho kwenye ndoa ni tofauti na kile ambacho ulikiona nje. Yaani nje ya mahusiano au before mtu hujakaa naye. Kwa hiyo kama uliingia kwa dhamira ya kuonekana, lazima kwenye ndoa utakutana na changamoto nyingi tofauti tofauti ambazo kila mtu ana changamoto yake. Lakini kama umeingia kwenye ndoa kwa mtazamo sahihi, ndio maana nikasema kwamba kwenye ndoa changamoto zinatofautiana kutokana na mtazamo wa mtu. Kwa hiyo kuna baadhi ambao changamoto zitaendana kutokana na sababu zao wenyewe na misingi yao. Kwa hiyo kama kuna umeingia kwenye ndoa kwenye familia ambayo haukuijua au mtu ambaye haukumjua vizuri, then lazima kuna vitu ambavyo vitaanza kuonekana ambavyo haukuvitegemea kwamba nitaviona au haukuvijua kwamba anavyo. Then ukikutana naye ndani ndo mambo yanaanza kuibuka. Kwa hiyo inatofautiana, kila mtu ana changamoto yake.
Je, wazazi wanaweza wakawa ni chanzo kimojawapo kwenye migogoro ya ndoa?
Inategemeana. Lakini inawezekana pia. Kwa mfano kama mtu ameolewa kutokana na msukumo wa wazazi, then anaweza akawa, yani kuna watu ambao wanaingia kwenye ndoa kwa sababu wazazi wamewasukuma waoe au waolewe. So akifika kwenye ndoa, atakayekuwa na control ile ndoa ni mzazi, sio mwanaume au sio huyo mwanamke. Kwa unakuta kila kitu ambacho anataka kukifanya huyo mwanamke au mwanaume ni mpaka mama aseme au baba akisema fanya hivi anafanya. Mama aseme, mama amesema usifanye hichi afanye. Kwa hiyo kinachokuwa kinaiongoza hiyo ndoa sio wale wawili. Maana yake ni mtu wa nje. Kwa hiyo kama mtu mwenyewe, kama ni mwanamke au mwanaume alikuwa ameshinikizwa kuolewa au kuoa na mzazi, maana yake mzazi anakuwa ni main, yani ni kiongozi mkubwa wa hiyo ndoa. Kwa hiyo lazima atakuwa ni changamoto kwa sababu wanakuwa hawana misimamo sahihi au hawana niseme nini, direction, mwongozo sahihi wa ndoa yao. Kwa hiyo wao pia hawawezi kujiona vile ambavyo wanataka, wanakuwa wanaongozwa na vile ambavyo mama au wazazi wanataka. Kwa hiyo hawawezi kupata matokeo yale ambao walikuwa wanayatarajia.
Na mtazamaji wa MEATU TV, tupate mapumziko mafupi kutoka kwa wadhamini wetu. Hawa ni JJNWG Safari, wako Mikumi pale, tembelea kwa ajili ya vacation. Tunajua saa nyingine ndoa zina changamoto baadhi yao, ukienda pale ukapumzika, kuna malazi mazuri, chakula kizuri, mnaondoa stress, maisha yanaendelea. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea hapa. Niko na Madam Grace, afisa mahusiano kutoka hapa hapa JJ. Unatafuta faraja na kumbukumbu ya maisha? Karibu JJNWG Tour Company Limited, kampuni ya Kitanzania inayomilikiwa na vijana yenye uzoefu zaidi ya miaka 5 katika sekta ya utalii. Tunatoa huduma bora za safari za kitalii ikiwemo malazi, chakula pamoja na huduma za kitalii kupitia matawi yetu ya Mikumi na Arusha. Tuna hoteli yenye vyumba vya kulala, restaurant, duka la vifaa vya asili vya kitalii pamoja na magari bora ya safari aina ya Land Cruiser na Land Rover. Tunawahudumia wageni kutoka mataifa mbalimbali duniani kwa uweledi, ukarimu na huduma zenye ubora wa hali ya juu. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 07 15 33 33 30 au 07 87 52 85 50, au unaweza kutufuatilia katika akaunti zetu za Instagram kama Double G Safari Camp Tanzania. Nyote mnakaribishwa. Mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi na mjadala ni mzito hapa, na hakikisha nimembana yani vile ipasavyo ili aweze kufunguka zaidi. Madam Grace.
Ndio.
Wengi wanadai kwamba fedha inaweza ikawa ni chanzo kimojawapo kwenye ishu ya migogoro ya ndoa. Fedha ina asilimia ngapi kuleta chanzo kwenye migogoro ya ndoa?
Kwa mimi ndugu mtangazaji, naweza nikasema kwamba fedha ina asilimia ndogo sana kwenye ndoa kuwa sababu ya migogoro kutokana na mtazamo wa wanandoa, kama ni mwanamke au kama ni mwanaume. Kama uliingia kwenye ndoa kwa lengo la fedha, lazima fedha itakucontrol, itakutawala.
Manake kama mtu ulijua kwamba anaingia kwenye ndoa kwa sababu ana hela, then akipungukiwa na hela, manake ni mapenzi na nini vyote vinashuka.
Vinashuka.
Then kuna watu pia wengine wameingia kwenye ndoa walikuwa hawana hela. Lakini akifika kwenye ndoa labda mwanaume akafanikiwa au mwanamke akafanikiwa, mmoja wao, kama alikuwa hana uwezo wa kuitawala pesa, manake ile nguvu ya mafanikio, sababu anasema pesa na kelele. Kwa hiyo nguvu ya mafanikio ambayo huyo mtu atapata inaweza ikamtoa kwenye nafasi yake, ikawa ni sababu ya kuharibu ndoa yake au kuharibu misingi ya ndoa yake. Kwa hiyo inategemeana sana na mtazamo wa mtu kwamba mtu unaichukuliaje pesa. Ndio maana wanasema kwenye ndoa kitu cha msingi sana ni lazima ifike hatua ambayo wanandoa wanajengana wao kwa wao. Kwa mfano, ukiingia kwenye ndoa ambazo mwanamke anaijua nafasi yake, mwanaume pia anaijua nafasi yake, pesa ikija au isipokuja, yaani wao wako katika level ile, kwa sababu wao wapo katika misingi ambayo wanapendana wao, pakiwa na pesa au pasiwe na pesa. Kwa hiyo kitu cha msingi sana ni ile kwamba mioyo ya watu hao wawili iwe imeshikamana au imebebana, sio niseme. Kwa hiyo ikiwa imebebana, kwa hiyo pesa haitakuwa changamoto, iwepo au isiwepo. Lakini kama mitazamo yao na misingi yao walivyokuwa wamejenga haikuwa imara, pesa ikiwepo, kama mtu alikuwa anatarajia pesa ikapungua, lazima tuone migogoro. Lakini pia kama misingi yao ilikuwa ni mibovu, pesa ikiondoka au pesa ikiongezeka, niseme pesa ikiongezeka, wakati walikuwa wapo kwenye level ambayo walikuwa yani kipindi ambacho walikuwa hawana pesa walikuwa wako vizuri. Pesa ikiongezeka, manake kuna mmoja wao lazima atabadilika.
Hapo hapo nina ushuhuda mmoja kwamba kuna mtu alikuwa yuko kwenye mahusiano, umeona, walikuwa wanafichana baadhi ya mali zao. Walivyoingia kwenye ndoa, mtu anaanza kuanza kudai, nataka kujua kiasi chako cha pesa. Migogoro inaanzia hapo. Je, ni sahihi kumwambia mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano au kwenye ndoa amount ya pesa ambayo unaipata? Kwa mfano mimi unaweza kumwambia labda kwa mwezi naweza nikapokea 600,000, 700,000. Ni sahihi au hakuna umuhimu wowote kumwambia mwenza wako kwamba mimi napokea kiasi hiki?
Kwa mimi naweza nikasema inategemeana pia kwamba mtu unayemwambia ana lengo gani.
Mko kwenye ndoa.
Mko kwenye ndoa. Yaani natakiwa mimi, kwa mfano mimi nimeolewa. Natakiwa mume wangu nimwambie kila kitu kinachoendelea.
Na hata mume wako pia unabidi na yeye akwambie kwamba mimi napokea shilingi fulani.
Huo ni msingi mzuri. Yaani inatakiwa iwe hivyo, lakini pia inategemea. Yes. Inategemeana na nature ya mwanamke au nature ya mwanaume, kwa sababu kuna mwanaume ambaye anamjua mke wake. Kwa hiyo mimi mke wangu nikimwambia hana shida, hana tamaa, hana nini, kutokana na vile ambavyo amemtengeneza au kutokana na vile ambavyo wameishi pamoja. Kwa hiyo anamjua mimi mke wangu hata nikimwambia kiasi ambacho napokea, hana tamaa ile kwa mimi atanifanya niharibu maisha yangu, lakini zaidi atanijenga. Sababu kuna ile kwa mwanaume anapokea kiasi fulani, lakini mwanaume hawezi kukimaintain kile kiasi. Na sisi tunasema kama wanawake, ukiolewa mwanamke ni msaada kwa mume wako. So mtu mwingine, mke wako akijua kiasi ambacho unapokea, atakusaidia kukibalance kwenye kiwango ambacho labda utumie kiasi fulani, kiasi fulani wekeza, kiasi fulani wekeza. Lakini mwanamke mwingine ukimwambia yeye ndo anaweza kutafuta mawigi ya 200,000 yako wapi, sijui nikanunue nini. Kwa hiyo unakuta kila siku anakuambia mimi na shida na hichi, shida na hichi, sababu anajua unaingiza kiasi gani. Kwa hiyo inategemeana na perception na mtazamo wa huyo mwanamke au huyo mwanaume, anachukuliaje au anataka kwa ajili ya nini. Yes.
Kuna mtu ambaye anapitia migogoro mingi kwenye masuala ya ndoa na hajui namna gani ya kutatua tatizo lake hilo. Unaweza ukatuambia ni njia zipi sahihi kwa mtu ambaye anapitia changamoto ya kwenye ndoa?
Changamoto kama ipi labda?
Yoyote, mtu mwingine labda mume wake hatulii nyumbani, anamchiti, au labda haachi la matumizi nyumbani. Ehe, ni njia zipi aweze kuzitumia ili migogoro kwenye ndoa zisiwepo?
Okay. Asante. Kwa mimi njia ambayo nahisi ni nzuri na ambayo ni sahihi, ya kwanza ni kumtanguliza Mungu. Kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anaweza kufanya kitu chochote au kupata matokeo yoyote. Hakuna mtu ambaye hapendi ndoa njema. Hakuna mtu ambaye atamani kuifurahia ndoa. Na hakuna mtu ambaye atamani kuvuka kwenye situation fulani kwenye ndoa akapita salama.
Kwa kitu cha msingi zaidi ni kumtanguliza Mungu. Lakini kitu cha pili ni kujitengeneza. Yaani wanasema hivi, mtu ambaye amejitengeneza kwenye nafasi ambayo anajijua yeye ni nani, ana nini, anafanya nini. Yaani ile kwamba umeitengeneza thamani yako in a way, kwenye njia ambayo hakuna kitu kinaweza kikakudisturb. Kwa sababu unajua watu wengi saizi, si niseme saizi, au watu wengi ambao wanaingia kwenye ndoa, unaweza ukaingia kwenye ndoa kwa sababu unataka mtu akukamilishe. Yaani nataka niolewe ili mwanaume anitosheleze kila kitu, anivalishe, anifanye nini, anifanye hivi. Lakini unafika kwenye ndoa unakuta hivyo vitu hauvipati. Lakini ukiwa umeingia kwenye ndoa umeshakamilishwa. Yaani kwa mfano, nimejijua mimi ni nani, nina nguvu gani, naweza kufanya kitu gani, na vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yangu labda au wewe unajua ni nguvu yako, unaweza kuvitumia. Then kuna changamoto ambazo zinaweza zikatokea, unaweza kuzihandle, kwa sababu hamna ndoa ambayo haina changamoto. Kila ndoa ina changamoto zake. Lakini njia ya kutatua matatizo ya kwenye ndoa inategemeana na uwezo wako. Uwezo wako ambao ulitengenezwa before, au uwezo wako ambao unafahamu nini kuhusu changamoto, au uwezo wako wa kumhandle mwenzio. Yaani kwa sababu wanasema hivi, kuingia kwenye ndoa unakuwa mmeingia watu wawili wenye mitazamo miwili tofauti. Kwa hiyo ili kuweza kutatua matatizo kwenye ndoa ni lazima niwe najua mume wangu ana madhaifu gani au mke wangu ana madhaifu gani, then nawezaje kumsaidia hapo. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba hakuna ndoa ambayo haina changamoto. Ila ukubwa wa changamoto ni ule uwezo wa mtu kujua au kuhandle hizo changamoto. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema mtu anaweza kumsaidia ni kila, yani kama ni mwanaume au kama ni mwanamke, ni kuanza kujitafuta wewe mtu, yani kujitafuta wewe kwanza, kwa sababu unaweza ukasema sijui tuwakalishe wafanye nini, labda tuwa resolve au kufanya nini. Kama wewe kwanza hauna uwe uwezo wa kutaka kufanya hicho kitu au kupata hayo matokeo, then hautaweza kupata hayo matokeo. Kwa hiyo lazima ianze na mimi kwanza, nikubali kwamba nina mapungufu fulani, naweza nikakosea kitu fulani na nini na nini, na mume wangu pia anaweza kufanya kitu fulani, alafu then naweza kutatua hichi kitu baada ya kuanza kujijua mimi kwanza. Lakini kuna yale matatizo ya kwenye ndoa ambayo ni makubwa sana, yani ambayo yanahitaji msaada, yani yamefika kwenye ile critical situation. Wanasema ni nzuri zaidi kukifika level ambayo unaona kabisa hautaweza kutatua hayo mambo au hautaweza kuyabeba au kusema kuyahandle hayo mambo. Ni muhimu zaidi kutafuta msaada kwa watu wenye uwezo zaidi yako. Kama ni mashauri, kama ni wachungaji, kama ni mashehe, kama ni nani, kwa watu nini. Lakini ni nzuri zaidi kwa sababu watu wengi pia kipindi hicho unakuta mtu anaweza akajiua tu kwa sababu ama amepitia changamoto fulani hajaweza kuihandle. Lakini ukikutana na watu ambao wana uwezo kushauri, kukuombea, kufanya nini, then ni njia rahisi kupata majibu.
Sawa, kuna mtu ambaye anapitia changamoto kwenye masuala mazima ya ndoa. Mtie neno moja, mtie, zungumza naye kwa dakika moja, kumtia moyo, kumfariji. Maana mwingine unajua changamoto za ndoa muda mwingine inaweza ikakupelekea mpaka kujinyonga.
Yes.
Unasikia kwamba wivu wa mapenzi, sijui imefanya hivi. Zungumza naye mtu ambaye sasa hivi anapitia kwenye situation kama hiyo.
Kwenye ndoa. Asante. Kwa mtu ambaye yupo kwenye hali ya changamoto au ya maumivu au ya mateso ambayo yaani unatamani ni utoke haraka au upite kwenye hiyo hali, kitu ambacho naweza nikakushauri au nikasema ni kwamba muda mwingi mambo yanayotokea mbele yetu, changamoto ambazo zinakuja mbele yetu haziji zote kwa ajili ya kutuharibu au kutuangamiza au kutufanya tukapotea. Kitu kikubwa ambacho kinaweza kikamsaidia mtu ni kujua kwamba changamoto zinakuja ili kutuimarisha au ili kutukamilisha. Kwa hiyo hiyo changamoto ambayo unaipitia haijaja kwako ili kukuangamiza, haijalishi na ukubwa kiasi gani au ina maumivu kiasi gani. Hebu itazamie kwamba imekuja kunitengeneza au imekuja kuniimarisha zaidi. Kwa sababu mara nyingi, kwa mfano mimi naweza nikatumia mfano ambao ni halisi. Mara nyingi wanandoa wengi mkiwa kwenye ndoa, mkipitia situation ya Misunderstanding ile kutokuelewana mara nyingi.
Mm.
Yani always tunasemaga hivyo kwamba ukipitia situation ya kutokuelewana na mwenzio, mkipita hiyo situation, mkaingia kwenye kipindi cha amani, mapenzi ya mara ya kwanza na mapenzi ya baada ya ule ugomvi au ni nini inakuwa ni mara mbili.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. No.
Yes, kwa hiyo yani ni kama ile furaha itazidi mara mbili, mapenzi yatazidi mara mbili, yani kufurahia, yani kupendana kunini itaongezeka.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo tunasema kwamba changamoto huwa zinakuja ili kutuvusha kwenye kiwango kimoja kwenda kiwango kingine.
Mm.
Kwa hiyo kinachoweza kumwangamiza mtu kwenye hiyo situation au kwenye hiyo hali ni mtazamo wake, uwezo wake wa ndani, anaichukuliaje hiyo changamoto.
Mm. Mhm. Mm.
Kuna mwingine anaichukulia changamoto kwamba mimi, unajua kuna wengine mtu akipitia situation anasema labda mimi nimelaniwa, labda mimi sijui mimi nina mikosi, mimi sijui ndoa au sijui yani namna ya kuishi na mume wangu.
Mm. Mhm. Mhm.
Kutokujua ni kawaida.
Mhm.
Yani kuna vitu ambavyo vinakuja kwa mtu ni vitu vya kawaida, yani kila mtu anaweza akapitia, lakini kinachomtofautisha mtu na mtu ni umeichukuliaje hiyo changamoto.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa sababu kwamba changamoto nitakayoipitia leo niichukulie kwamba ni hatua ya mimi kuifikia hatua yangu au ubora wangu wa kesho.
Mhm.
Kwa hiyo isikukatishe tamaa wala usijione kwamba wewe ndo mkosaji, lakini jione kwamba imekuja kukuimarisha na kufanya kuwa bora. Na inawezekana kutoka hapo huyo ambaye anakutesa akakuona ni bora kuliko jana yako.
Mm.
Ni kutokana tu na vile ambavyo utajikung'uta, utajisimamisha, utasema ninaweza kufanya zaidi.
Mm. Mhm. Mm.
Kubali kwamba naweza nikakosea. Na kubali kwamba maumivu yanakuja, lakini kwenye hayo maumivu unatokaje au unayaonaje, then utajikuta unakuwa mtu mpya.
Na pia ukipitia changamoto kwenye hali kama hii ya mahusiano au ndoa, basi unaweza ukatembelea Mikumi pale, kuna mazingira mazuri, tulivu, ukaondoa stress, ukirudi unakuwa mpya, maisha yanaendelea, unamsamehe. Ehe, so lazima mwanamke tu lazima mtoe out mwanaume. Hata wewe mwanaume pia unaweza ukaji siku moja moja unamtoa mwenzako unampeleka Mikumi pale, mnaenda mna enjoy maisha. Mimi sina la ziada, nikushukuru sana Madam Grace kwenye kipindi cha Love and Time.
Asante.
Nikukaribishe sana na sana sana. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kuitazama Meatu TV. Asante kwa wewe ambaye unaitizama Love and Time. Unaweza ukadondosha comment yako hapo, ni changamoto gani uliwahi kuipitia kwenye ndoa, na sisi tuko hapa tutakusaidia kulitatua hilo tatizo lako. Jina langu ni Minado Kungwi hapa. Asante. Tumetumia dakika ngapi?